Yo. We are the street. We are the street. Yo. We are the street. Street Skul Podcast. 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 We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the Street Skul Podcast.
Yo, wagwan, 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 the Street Skul Podcast. How are you? How you doing? Mkoaje manze? Hey, naona Joe right now. Let me say a big thank you manze. I can see you guys manze. Mnavamia. Hey, now mnavamia hii podcast manze. Yo, so we are about to hit 20 episodes, man. Thank you so much, man. We've been manze pushing, pushing, and thank you to every guest amekuwa come through manze. I don't take it for granted manze. I want to say a big thank you manze. Like every time you're pulling up manze, kukama hapa jo tuna have story jo. Hey, manze, kuna episode jo inasumbua manze, wase wamesikia story different different, wase wame nice, wase yani wanapenda kusikiza story, yani different stories. Kuna wase wanapenda kusikiza vitu vya tabia mbaya, kuna watu wanataka life teaching, kuna ingine like kumbe nyinyi mnapenda kusikia vitu zote zote. I thought manze tunafaa kukuwa serious. Yako iko silent sio?
Kofiti.
Yeah, iko top. So, you know my name. It's KSAN, Ksan man. And this is Street Skul Podcast. This is our school, a school where we usually come through here. We talk, we teach each other, we get to learn, and we get to move on with life, man. And you, as a viewer, you get to tell us on our comment section, like, yo, this changed me. This is what I wanted to hear. Hey, you guys, can you, like, Ksan, can you bring a guest who can talk about this and this? And remember also, we are powered by VMAK Nation, VMAK Nation everywhere. Remember, we have August off audio for 5K, video for 10K. We usually do video above 50 G's and go, but for August, we say, yo, we want to give you an offer. Video audio mnajua sisi tunafanya kuanzia 15K kupanda, but tumewapia na 5K. Usilie msanii ati hauna audio, ati sijui huja support you. So we did that for you. We did that. So make sure you follow VMAK Nation. And you know, as always, kwa podcast ikiendelea, kuna hii advert ina playing hapa inasema offer. So make sure August ikisha, kama huja book shida yako. Kama umeshikana sana uwezi record August, unaweza lipa. Saa tuko na receipts, alafu uta record the other month, but huwezi lipa the other month ya offer, but you can lipa sahi and record later. Ina make sense, Squiro?
Kabisa.
Asiseme ni time imemzuia, ni masaa tu inamzuia na siku.
Anaweza lipa alafu atafute time yake.
Alipe afanye baadaye, sio?
Yeah.
So in the house we have who manze in the school today?
Oh, nijiintroduce. Yo.
Waambie.
Yo guys, niangalie kamera gani? Yo guys, it's your boy Squiro here. The guy is tall, dark, handsome, nice for only ladies to decide.
Yeah, only ladies To decide.
Kama we pia we ni wa ile nyingine. It's not me.
It's not you. Umekataa hiyo.
Ah, mbaya.
Umetoka siaka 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 siaka.
Mbaya.
Siaka. So Squiro kwaje man, kwa msee akujui manze mwenye anapata naye for the first time manze, kwanza kupate wapi?
Okay.
Unajua kwanza anaweza puza sema acha niingie. Huyu Squiro umeona kesa na amemleta. Hebu ajui ni nini, anaweza piga pause alafu aende pale kwa socials akutafute, anaweza kuwa yaje.
Najui. Huyu hajaiona hizi. Okay. Naitwa Squiro, Squiro. I do comedy, content, acting. So nizaingia pale kwa my socials, utaiangalia. Na mimi niko 100% hii sura mshaiona mahali.
Umeshaiona hiyo, tutaongelea kwa podcast mwenye ushaiona.
Penye mshaiona.
Na penye kuna mtu pia labda alikuona na akakumark.
Kuna watu wamenimark sana.
Unajua you're tall and handsome. Na umesema only for the ladies. Maybe kuna lady alikumark bro.
Sasa light pia tujue ni aje.
Lakini anashangaa Squiro ningemtoa wapi? So anasema thank you to Ksan manze, big up yourself Ksan.
Kweli kweli. This is the best podcast.
Umeleta huyu jamaa.
Stay tuned.
So Squiro, man, content creation kwanza inakupelekaje?
Content creation si rahisi na si ngumu. So
Si rahisi na si ngumu. What do you mean? Kwanza before uendelee.
as long as wacha nikwambie. Content si ngumu. Unaweza kuwa na idea. Hiyo idea vile utaipiga, uko na mtu wa kupiga na yeye. Kama ingekuwa, alafu pia hiyo side ya ungumu ni uko na hiyo courage ya kuwa mbele ya kamera.
Ah. Bedhi wase wengi wananga
Mtu anaogopa kamera.
mbaya.
So hata tuseme tunashutia kwa barabara. Mtu anapita hivi anasema, ah, usini, sitaki kuonekana kwa kamera.
Wacha wacha wacha.
Usini record. So but for us wenye tumezoea hii kitu tulichukulia kama kazi.
Kama kazi ya.
Kama kazi. So ungumu yake ni sometimes unaenda shoot unapata umehandle na makarao, mbona mna shoot hapa? Kanjo nakwambia wewe haufai kushoot hapo.
Ah. Ah.
Ukienda kwa residential areas pia kuna restrictions pale.
Eh.
Utaambiwa don't shoot here, please don't shoot here. Hata kama ni kwa barabara. So places za shoot sometimes zinakuanga tricky. Ukienda ghetto pale insecurity, unaweza pigwa makofi papa, leta hizi kamera na simu iende ama kamera iende.
Ah, manze na simu iende ama kamera iende.
So hizo ndo ma challenges zinakuanga 1 2 1 2. Alafu pia sometimes kuleta watu kwa kushuta watu, mtu anaweza kuangusha, mtu anaambia ni aje, lipa pesa ya Uber hapo, ni kama unamtumia na unasikia tu hakuji. So kuna mambo mingi kwa konde
Na zingine anakutisha Uber na bado hujamake it.
bana, ndio unaanza sasa ati msanii una
Hauna hiyo pesa pia. Ndio unaanza. By hiyo ni kitu ingine pia tunafaa kuongelelea, si ndio?
bana.
Wewe unataka Squiro akuja kuboost pia side yako siku moja utamhitaji, but yeye akikuhitaji ni wanaangalia, ah, Squiro kwa hivyo anapatanga pesa kwa hii kitu. Hiyo hata Squiro apate kitu.
Acha akuje. Ati we tuma Uber. By the way, K-San, unakumbuka 2019 ile time nilikuitianga shughuli fulani ya kwenda kwa hype, au kuniambia uko na pesa ngapi? Wewe ulikam tu. Sasa vile niliona text yako, ni aje bro, niko na podcast hapa, nikasema ai, huyu boy sasa kuja shughuli yangu, acha nikam.
Lazima ni turn. Yeah.
Sometimes inakuanga maybe baadaye.
You never know vile utarudisha mkono.
You never know, you never know. So isikuwe ni kila time ni aje tu. No, no. Hiyo networking na ina matter a lot.
Ina matter.
Wakuji watu wajuangi.
So Squiro, wewe ni Msudi ama wewe ni Mjaka?
Mimi
Tuanzie hapo.
ni Mkenya.
Ah, okay. Hata mimi ni Mkenya.
Nimetoka Rift Valley.
Rift Valley. Ngoja, Rift Valley ni wakina nani wanaishi huko?
Huko kuna Wakale, kuna Pokot, kuna Marakwet, kuna Nandi, kuna Kipsigis.
Ah. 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 Ah.
So
Uko mahali hapo.
nimetoka West Pokot.
Ah, nice. Unajua maybe kuna fan wako anaona na anataka nikuulizie hiyo swali.
Wanajuanga.
Wanajuanga?
Wengi wanajua.
Ah, kwa mimi ndo sijui bro.
Na tumekaa na wewe hizo miaka zote.
Mimi sijui bro.
Almost 10 years.
Mimi nasema na huyu jamani kama ni Msudi kidesign rada.
Kweli.
Ah. Sasa miaka ngapi jo hapa kwa hii content bana?
Industry ni
Squiro alianza wapi?
5 years kwa content.
But Squiro alianza wapi?
Oh, unajua nikianza, unajua nilikuwa mshy kwanza kwanza kitu nilianzia nayo juu nilikuwa na passion ya entertainment, nilianza na dance. Nilikuwa dancer. So dance nika dance nika dance nika dance, hata nikiwa high school nilikuwa na dance, nikiwa primary nilikuwa na dance. Ah, primary hapo nitakuwa nawadanganya. Sikuwa na dance.
High school, tuweke high school.
High school sasa nilikuwa moto. Nilikuwa na dance. So vile nilimaliza high school tukaendeleza kudance. So nilikuwa na crew fulani hapo. Nilikuwa naitwa Heaven Saints ya dance. Ilikuwa amateur sasa. Yaani ile yetu ya high school ilikuwa kujibamba. Sasa umetoka huko sasa nje una lazima choreo lazima ulearn.
Lana.
Choreography lazima ulearn. Na huko ilikuwa zile
Maodi dance.
za kujibamba. So kushika choreo ilikuwa tricky. Na sasa umepatana sasa wale high High end dancers wale wanapiga energy na wewe bado energy yako iko hapo. So nika join crew, nilikuwa napiga zoezi, piga zoezi, but sasa sikuwa na perform. Watu wakiingia kwa stage, umeona kama kwa football kuna wale, kuna first 11 na kuna second 11 na kuna reserve.
Sub.
Hivyo. Sasa mimi nilikuwa kwa reserve. Sasa mi hapo sasa ilikuwa bidii yako kuingia kwa stage.
Ah.
So nilikuwa naendanga home, napiga zoezi, napiga zoezi, napiga zoezi. Huko watu wanakuja wana wewe huwezi ingia bana. So nilipiga zoezi mpaka wale wenye walikuwa first team, crew ilikuja ikavunjika, tukaenda kwa form yetu, nikaendelea na dance. So kitu kuna siku tuliitwa dance Ebru TV dance live show, kama interview hivi. So ndio nikasema this is, alafu unajua nikianza dance nilikuwa na aim ya kufika mbali, si ati na dance peke yake. Dance ndio ilikuwa only way ya kuniingiza, kunifungulia njia zingine. So tukienda Ebru TV kudance, nikasema bas, this is another chance for me now to transit to another one. Kamera iliakishwa hivi, action. Wewe nilikuwa na dance kama sitai dance kwingine, and that was the last time. Sasa that was the last time mi kudance, kuchukulia dance seriously kama kazi. Juu sasa vile niliingia Ebru kudance, direct akasema huyu kijana ako na kitu ndani yake. Come, akaniita. Unajua by the way kila mahali naenda naendanga na nyota. Yangu iling'aa hiyo siku. Sasa director akaniambia, wewe tufanye hivi. Nataka utakuwa unatuletea dancers hapa juu najua wewe unajuana dancers wengi. Juu hakuna mtu wa kuletea dancers. So nikasema sawa, hii ni opportunity nyingine sasa nimepata. Nilifanya kazi huko bila kulipwa. Ile ukijua wenyewe kuna kitu Kuna kitu unategea mbele.
Nakuja.
Nilifanya kazi for 8 months bila hata shilingi. So for a start walikuwa wananipea credit ya 5K. Sasa hiyo credit ilikuwa
Bro, credit 5K bana.
Bana.
Wewe bana, kwani
Kwani utalala
ngoja, hata sikupigia watu. Ah, ni credit.
Credit.
Unajua mimi nashangaa ukisema credit 5K, nashangaa ati ulipewa 5K uko na hiyo ni credit.
Airtime.
Watu wanakwambia ni credit, wanasema kwa wakikulipa basi wanakulipa milioni basi kama 5K ni credit.
Ni airtime.
Airtime. Si pesa.
Airtime. Ah. Kwanza zile za kuscratch hivi.
Acha ujinga.
So hiyo nilikuwa nachukuanga na ile nauza. Nauza credit ya 5K na 4K ndio huyu mzee apate profit.
Ya 1K.
So hiyo pesa sasa nilikuwa napiga vitu 1 2, nakuja sasa nalipa nyumba na kula nayo. So hiyo contract ilienda for like Ebru walikuwa na contract ya na Blaze ya Safaricom. Hiyo contract ilienda for 2 months. Sasa vile ilikatika hivi, kumbe ilikuwa ishapewa hiyo issue ya Perfect Match hiyo ya Ebru. Ile time ilikuwa inavuma sana. I was the one behind it bana. Mimi nilikuwa naleta actors. So Perfect Match ilikuwa nafanya kila Tuesday ilikuwa napewa 3 so.
3 so.
Na ujue nikiwa hapo Ebru nilikuwa napiga zile ma connection zingine, watu wakikuja hapo wananiitia ni aje, nataka dancers, msanii kina Saru nimemfanyia ile ngoma cheki vile nimemletea dancers. Kuna mwingine anaitwa Mari J. Wasanii walikuwa wanakujanga pale kina Masauti, wananiambia, walikuwa wanakujanga kwa producer, wanamuuliza nani aletanga dancers, nasema ni huyu, mpaka producer wa ile kina Butros washanipea shughuli pia. So nilikuwa nakulia hapo hii zile za nje nje, alafu pia nilikuwa napata za Coke Studio kupeleka audience kwingine like Mr. Right, Switch TV. So hiyo ni networking nilikuwa nafanya.
Wewe una network na
So nili transit from dance to casting director. Being a casting director wa kupeleka actors kwa set, kupeleka music hivyo. So nikakuja nilikuwa napeleka watu Mr. Right. Samidi akabambika na kazi yangu. So walikuwa akanipea shughuli ya kumletea dancers kwa shoot ya Mayonde na jamaa fulani anaitwa Elvis. So hivyo tu ndio nikapiga casting like a year.
Alafu sasa nikasema wacha ni transit tena.
Tena.
Si unajua si mtu nimekaa place moja.
Moja.
Nilikuwa nafanya kitu moja, nikishaona nishakuwa perfect nayo, naachana nayo, narukia ingine. So vile Chipukizi kakuja Ebru TV. Chipu na Butita wakakuja kaniambia, wewe unaweza fanya kitu wewe. We tufanye biz. Nikamwambia Chipu, sasa mimi tufanye biz gani? Akaniambia mimi nataka kufanya comedy. Nikasema bana bro, hapo sasa mimi ni muoga. Siwezi simama mbele ya watu. Wakaniambia wewe fanya hivi. Enda tu ujitafute mahali unataka kwa hii life, alafu
ujikalie chini, ukae chini.
Baadaye sasa ukishajijua come and look for me.
Kumaanisha kuna kitu aliona.
Kuna kitu aliona wakiwa na Butita wale bana, na wa appreciate sana wale wawili.
Kuna kitu aliona.
Kuna kitu aliona wakiwa na Butita. So nakumbuka hata Butita alikuwa anakujanga show, niambia atuwe kijana. Ati 24/7 unakuwa umenuna hivi. Kama hapana, sijanuna, ni vile tu tujazoeana. So nilikuwa nawaogopa pia, unajua watu nikiwa high school nilikuwa nawaonanga kwa church ile natesa kutesa.
Sasa unawaona live.
Nawaona sasa live.
Wanataka story. Unashangaa sasa hawa watu story gani nitapiga nao?
Ni kama sasa kuna mtu anakuona pale nje ukikuja kuwork na yeye, unaona, ile sana naona mko TV bana. Sasa anaogopa ile, sasa anashindwa mtaanzia wapi?
Like tukiongea tunaongea tu, set camera, lights, wewe fanya hivi. But sasa story anashindwa. Ai, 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 ai.
Anzia wapi?
Si kama anaweza kaa chini apige na beshte yake. Hapa anaona labda mse apendi ujinga. Unajua pia tukipatana kwa set ama kikazi, kila saa tunakuanga serious. Hata ukiona nikicheza na watu unaona, wanacheza na watu wake labda wamezoeana sana.
Ni seriousness. Bas, ni seriousness. So nikasema hii kitu Chipo amesema, hebu acha nifikirie. Nilifikiria hata siku take time. Like 2 months hivi. Nikakaa chini. Nikianza kufanya stand up, nikianza kufanya acting ama hizi ma content. Nini the worst thing nitapata kwa audience? Sa after nishajijibu hivyo, nikasema wacha nifanye. Sema hawawezi kuua.
Hawawezi.
Hawawezi kuua, ni wakuchekelea ama wakoze kucheka, but wanaendelea na kazi yako.
Hawawezi, ai. Naendelea.
So nikaanza before nianze niambie Chipu, nikaanza na skits zile ndogo ya kujirekodi hivi ni kupata confidence. Nikapiga piga maskini, nikazipiga piga, zikasonga zikasonga, nikafungua YouTube pia. So Chipukizi 2019 alifungua Chipukizi Comedy Club yake. So vile nilikuwa na work na yeye Ibru, akaniambia come. So show ya kwanza nikamwambia bro, mi kitu nitafanya kwanza, wacha nikae niangalie vile watu wanaunda jokes na vile zinapigwa. Hiyo kuna kitu inaitwa build up na punchline. Nataka kulearn hizo kwanza before nianze.
Kwanza.
So tulikuwa tunaendanga rehearsal kila kila siku pale Central Park. Central Park tulikuwa tunaendanga rehearsal. Kwa nakaanga chini hapo na naona kina Mori na Actress wakirehearse. Nikashika show ya kwanza walipiga. So show ya kwanza alinipea kazi ya ku control wasanii pale nyuma, floor manager. So sasa show ikapigwa, nikaambia sasa bro, I'm ready. Show ya pili sasa akaniambia yani sasa enda uunda joke sasa. Sasa nikaona hizi jokes nitakuwa naunda kujiongelea vile mimi ni mweusi. So nilikuwa naleta jokes jana jamaa fulani anaitwa Matayo, yeye ndio alikuwa creative director wa Chipukizi. So nakuja napiga jokes, anairekebisha, anaweka build up alafu punchline. Sasa show ya pili ikakuja. Nimeweka kwa list kuperform. Ai, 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 ai. Tulikuwa tunapigia pale KNT kwa theater. Bro, sasa nimeona audience imejaa. Ilikuwa na tumbo joto bana, tumbo joto. So niliperform namba 5, niliingia hivi. Nilipiga hiyo kitu kuua mpaka kila mtu akasimama akanipigia makofi.
Kufinish.
Hey, hey, hey. Nikasema kumbe so I can do this. Ilinipea morale. Through that show nikaitwa show ingine ya Coca-Cola, ingine nikapiga. Niliitwa show kadhaa. So sasa nisha transit kutoka kwa casting director to stand up comedy. But sasa si hii ingine sikuwa nimeacha juu ya casting, juu ndio nakulia.
Nakulia.
Ndio inanilipia. Juu ilifika mahali Ebru TV sasa wakaniweka kwa payroll. So kukaenda hivyo, corona ikaingia. Sasa hakuna shows, kila kitu kwa lockdown. So advantage ilikuwa that nalipwa na Ebru bado, nikaingia sasa online. Lilikaa like a year, 2020 yote. 2020 nilipiga videos mbili. Alafu nika focus kwanza na kazi hapo Ebru. Juu unajua kuna mtu tulikuwa na jamaa tulikuwa tuna work na yeye Ebru, tulikuwa tunapiga content na yeye, alikuwa laid off. Unajua ile time ya corona walipunguza watu kwa makampuni. Alienda, mimi nikabaki peke yangu. Sasa hapo inakuwa tricky.
Tricky, yeah.
So nikapiga, nikasukuma sukuma, nikaachana na content kwanza. So ilifika 2021 sasa ndio tukaingia sasa official. Nilipatana na vijana wengine hapo Kawangware. Tukashikana, walikuwa wananishoot, walikuwa na record na boys wengine hapo. So nilikuja na content ya landlord na tenant. Landlord vile anasumbuanga tenant, ati wewe hujalipa nyumba na unakula nyama kwa nyumba yangu. Hiyo nayo ili trend, ililipiga hivi kaa imeenda. So si umeona sasa nimetransit kutoka kwa stand up comedy to content.
Content creation.
So nikapiga content, nikapiga content, nikapiga content. Alafu tena kutoka kwa hiyo content nikajampia sasa acting, nikajump to acting. But sasa sikuwa nimeacha stand up, sikuwa nimeacha content. So nilikuwa nazifanya zote.
Zote, yeah.
Acting nikaitiwa shughuli fulani ya Volume Series 2021. Nikapiga pia. So sasa hapo sasa niko na skills kama tano. Nikiitwa kwa dance, niko na do hapo, lazima nikule.
Ukule.
Casting, hapo pia niko na skills. Stand up comedy naweza itwa niende niperform nikulie pia. Alafu content pia ni za kulia, acting pia ni za kulia.
Kulia.
So niko na skills kama tano. Yenye at least ikiumana hapa, hapo kuko sawa, ikiumana huko, huko kuko sawa.
Sawa.
So hivyo ndio imekuwa journey. Alafu sasa ndio iblow up sasa vizuri, ndio jina Squiro ikajulikana. Kuna siku nilienda interview na Lil Ngugi. Sasa hii ndio ililipua, pa, jina Squiro ikalipuka. Nikapata mtu ananibuyia kamera, laptop, vitu za kupiga content. Sasa nikasonga nayo. Hivyo ndio imekuwa journey, haijakuwa rahisi.
So wewe uko na machines za kufanya kazi yako?
Ziko, ziko.
Uko na cameras and stuff?
Kamera ziko. Vitu ziko.
Vitu ziko.
Ziko, ziko.
Unasema Squiro anakula town mbaya. Squiro ako na pesa.
Hii town ni ujanja sana. Hii town nayo. Unaweza kuwa mtu anakaa pesa lakini kwa ground mambo ni mengi. But
Ni challenges gani umepitia za content? Hizo ulisema kunini, ulikuwa unasema challenge za ugumu ya kwenda kushoot and stuff, but sasa challenge za kumaneuver ndio tuseme sasa ufikie mahali penye uko.
Kwa challenge ni mingi. Unakosa mtu wa kushoot na yeye.
Hiyo ulisema.
Pia unapiga content inakosa.
Hiyo tulisema kwa ugumu, si ndio?
So content unapiga inakosa sometimes haiendi, iko tu hapo. So yani mpaka una lose morale. Unasema, "Sasa hii kitu mbona haiendi? Mbona haiendi?" So kuna time mambo ilienda mbaya sana. Iliniramba vibaya sana.
Ilikuramba.
Ilikuwa last year. Last year, last year. So content umeona haiendi after sasa nimetoka Ebru, content haiendi, na unajua wewe huna job na shughuli hazikuji. Sasa unapiga hesabu, sijui nini, nitafute kazi ama niendelee na hii content. So ilikuwanga shida, ukienda kutafuta job, unaambiwa, "Ah, si wewe ni content creator bana. Wewe ni walking job. Wewe hiyo ni wewe uko na
Wewe ni kazi tu. Wewe venye uko hivyo tu, wewe ni kazi tu.
So ilikuwanga tricky juu hiyo side ingine hawakupei job.
Juu wanasema ni kazi. Huku pia hakuna shughuli inafanyika.
Pia hii kazi imekwama.
Imekwama hivi. So ilikuwa tricky mpaka sometimes nyumba naye unasumbuana Na landi mara nini nini nini.
Na landi.
Mpaka kuna siku nilikuwa nimegonjeka. Juu unajua kuna vitu mingi kwa akili. Kote haiendi, mambo haiendi, ni kama maisha
Bills ndo hizo.
Ni kama maisha imekwama mahali moja. Lakini unajua mimi ni ule mtu na believe that in the next minute things might be better.
Eh, kutakuwa sawa.
Eh, mimi ni ule mtu naamini unaweza kuwa na ngori saa hii, in the next minute Eh, ishatatuliwa.
Ishatulia.
So nilikuwa na hiyo imani that. So kuna siku Tumbili, unajua Tumbili ule boys, alikam nikiwa hosi, tukapiga story na yeye hapo, at least ndio vitu zika, after Tumbili amekuja, kuna series ya Citizen, by the way, kuna jamani za mbika hapo, anaitwa Isa Caleb. So kuna walikuwa hiyo kipindi inaitwa Kito.
Kito.
Eh, Kito ya Citizen.
Eh, hiyo ilikuwa imesponsiwa na cooperative.
Basi hiyo. Sasa
Hata beshte yangu fulani anaitwa Weru alikuwa hapo.
Weru?
Eh.
Eh, namjua.
Unajua Weru?
Eh.
Weru kijana wangu sana.
Oh, ni kijana wako?
Eh, kijana wangu sana. Na record hata hapa VMAK.
Oh, ashaikuja hapa?
Sikukuja, huo ni boys wangu sasa.
Oh.
Si boys, wewe si ule unajua kuna ile boys ati najua Squiro.
Oh.
Tunapatananga, huo sasa ni Huo ni boys.
Huo ni boys wangu.
Huo ni boys like anytime unaweza sikia ametokea hapa.
Oh, so ni hiyo. So jamaa fulani anaitwa, ni dem fulani anaitwa Phoebe. Unajua hizi mambo za acting watu wa apply. Wa apply ndio waone kama hiyo role itakufit.
Itakufit.
Mimi ile kitu nilifanya siku apply.
Woli ndani ndani.
Mimi nilisema, ah, hizi role si apply bana, juu sijui nime apply ngapi na sijaitwa. So ile kitu nilifanya, nilitext huyu dem direct nikamwambia, fanya hivi, unipe extra role tu. Mimi sitaki hizi mambo hii Hii role kubwa.
Flasher.
So akakaa sasa, unajua ananipea kale ka heshima juu anaona hiyo show hailipi poa, au extras hawalipi poa, na akiona jina Squiro na hii pesa wanalipwa, hai make sense. Mimi nilimwambia sometimes bro, nakwambia haikuangi mambo na do. So angalie do, angalie kitu utapata huko mbele.
Wallahi.
So akaniambia, ufanye hapo ni Mimi sasa Bro, that is, hiyo ni kitu nimekuja kujua, nilikuja kulearn.
Akakwambia uangalie kwenye unaenda. Acha kuangalia ganji. Ulijiambia.
Mi si mtu, unajua ukikimbilia do kwanza, wanasemanga when you are chasing the money, pesa itakimbia hautaishika.
Hautaishika.
Hautaishika. So ni wewe chase your dream, pesa itakufuata.
Itakufuata. But do you think that's ni ukweli? Juu kama unatafuta Bro, saa zingine unakimbishanga do na unaishika.
Mbaya. Ai.
Ina depend venye unaifukuzia.
Ina depend. But kitu ya kwanza, chase your dreams, money will come.
Will come, yeah.
So umeona sasa vile umeanza hapa, si ati ulianza na do. Hakuna, but sasa uko na hiyo determination that one day itakuwa.
Itakuwa.
So umeona sasa una chase dream na pesa itakupata.
Hata si one day, ishakuwa.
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 Yaani ndio ikue ile Mpaka unahoji wale kina Ruto wakae hapa.
Oh, nikianza ilikuwa.
So ndio ifika hapo.
Hata si kukaa hapa, naenda penye wako.
Eh, basi. Ndio nasema sasa. So akaniambia come. Nikaenda. Nimechachisha mbaya. Unajua nikipata opportunity silalishangi. Chachisha, chachisha, chachisha. Director wa hii show. Tulienda home. Unajua sasa nilienda pale nilikuwa na dance hapa. Director, alafu wale mafans walikuwa wanakaa kwa stand. Wanashangilia, "Go Squiro, go Squiro." Sasa director alisikizia huko.
Ulikuwa umewasha hiyo stuff? Ikajaa.
So director alisikizia huko, ai, na huyu Squiro ni nani? Amekuja karibu, akasikia. Oh. So the next day, next shoot, hata mimi siku apply sasa.
Direct.
Ni kupigiwa simu.
Kuja mzee.
Nikipigiwa simu. Squiro, uko wapi na hawa watu wako? Nikapanga wanye tulikuwa tunachachisha. Karudi huko. Chachisha tena. So kutoka hapo vile nilirudi town tu, naweza nikastick kwa show mpaka ikakuja ikaisha. Season 1 ikaisha.
Ikaisha.
So siku ya shoot ilikuwa nenda, at least hiyo ilinipea hiyo profile, watu wananiona kwa Citizen TV, so wanakutrust na kazi yao, wanakuitia ni aje, tuko na hii hapa.
Wewe take advantage ya penye huko sasa.
Advantage msee. So before that kulikuwa na ya Netflix.
Umekuwa kwa Netflix?
Inaitwa Cash Money.
Hey bro.
Cash Money kwanza.
Weka kitu hapa bana. Weka kitu bana.
So
Bro, kwa Netflix bana.
Ene utafute Cash Money. Cash Money niko hapo mimi ndo huyu nilikuwa na role ya gangster.
Gangster. But hebu tu hiyo kofia yako kwanza wasione kama ni gangster. Unaona. Unaona huyu Squiro, unaona venye ako na kiara huyu.
Hizi kiara ni hairstyle.
Ni hairstyle.
Si umeona vile kamechongwa.
Wewe, kama vile nani alikuwa ameweka Steve Simple Boy amenyoa hapa.
Ba,
Sasa wewe kinyozi ukienda unyolewi huku.
Ah, ni hivi tu.
Unajua mimi nanyolewa huku, sasa wewe unanyolewa hapa tu.
Hapa katikati tu sasa.
Ni mbaya. Hii ni serious.
So hiyo ya Netflix nilienda kama gangster. Ndo ikuje ndo nakwambia bro, ukipiga shughuli zako ndo ukichase your dream, money will chase you.
Money will chase you.
So kuna siku nimetulia tu kitu kama 6 hivi, 7 PM napigiwa simu. Ni aje siku hiyo? Kesho uko free? Kuna role hapa ya gangster tunataka kuchukue. Na bro, wacha nikwambie kitu nafanya, hakuna kazi ingine, ni usanii. So umeona vile unipigia ni aje tu link up. So mbona hata hatukusumbuana?
Rahisi.
Ni usanii nafanya, hakuna kitu ingine.
So wewe town unaishi na usanii.
Ni usanii, hakuna. Hii Nairobi ni usanii imeniweka.
Ala. Usanii kienda umeenda ushago.
Ai, lakini yezi alienda wapi? So akaniambia come kesho tao, picking point ni International House. Kafika hapo kena upige kitu. Hey, huku bana ili ni hey, lile unajua nikifika kwa set sitakangi kujiangusha. Unaona ndio hiyo opportunity nimekuwa kitafuta. Kaenda sana nayo.
Nayo.
So tulishoot 2024 mpaka sasa ilikuja kutoka 2025.
Nini hiyo?
Hiyo movie.
Oh, hiyo ya Netflix.
Cash Money. So watu walikuwa wananiona, nakupigia simu, wananipigia simu, siku ile tumekuona, tumekuona, tumekuona. So ilinijengea pia. So nilikuwa napata hizo ma brand endorsement na work now. Sasa ndio hii ya kitu ikakuja sasa.
So wewe unaingianga TikTok live?
Ilikuwa naingianga kitambo.
Unaingianga pia wewe ulikuwa msee wa tap tap?
Ah, sijai kuwa mzee wa tap tap.
Mbona hujai kuwa msee wa tap tap? Nataka kuuliza mtu hiyo, nataka at least uko hapa. Mbona wewe si mtu wa tap tap?
Tap tap ilikuwa nafanya.
Ulikuwa unafanya.
Before nipoteza account yangu ilikuwa 20K. After nimesahau, after nilipoteza account nikaanza upya tena. Hiyo tap tap ilikuwa naingia, ikiingia hivi live. Ikiingia live kitu kama 10 PM.
Jose anasema iko na do.
Iko na do.
Kama 10 PM.
Ikiingia 10 PM hivi, nichachishe hapo hiyo. Siwezi kuweza kutoka na 10K asubuhi.
Acha ujinga.
Wallahi iko na
So from 10 PM to up to what time?
10 PM mpaka 2 hapo ama 3.
So hiyo ni job kivyake.
Ni kazi, ni kazi.
So bro, kumaanisha unaweza ingia siku nne kuna mshahara ya msee.
Kuna mshahara. Hata ukisema, hata si siku nne. Ukiingia 10 PM mpaka 2 AM. Na ulale kutoka 3 mpaka saa 5. Saa 5 asubuhi. Uamuke tena, Urefresh, uingie saa 8.
Upige tap tap.
Saa 8 upige pige tena. Alafu unajua, acha nikwambie bro, TikTok kuna watu wako job. Watu wakiwa huko wanaingia kwa maofisi asubuhi wanatoka jioni. Kuna mwingine tu ako na ring light hii ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa.
Tap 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 tap. Alafu huko unaweza angukia hata ka 100K. Usionange hizi story za jaba.
Acha ujinga.
Hazikuwa story za jaba wala.
100. Hiyo 100 utamekaje?
Haikuwa story za jaba. Hmm?
Hiyo 100 unamekaje?
Si kuna watu wanaweza kutumia Lion.
Lion.
Lion ni pesa. Kuna Kuna 35 35K.
Lion ni how much? K. Lion 35.
Kuna 15, kuna 75, 70K. So kuna siku niliingia live na dem fulani. Niliingia live na dem fulani. So watu wanaingia kwa live, huyu dem tulikuwa tunacheza game na yeye. Akinishinda kuna najipaka unga, nikimshinda anajipaka unga. So ilikuwa na mafans wangu hii side, mafans wangu hawataki nishindwe. So wanatapa hapo, nasikie mwingine amerusha money gun, money gun ni 800, mwingine sijui so nikitoka hapo nishalipa, niko na bills nime Sort, eh.
Umesort already.
But siko naingianga kila siku. Unajua mimi sipendianga attention ya public bana. So nilikuwa nikiona na hii mwezi kimekauka, hebu acha niingie.
Acha nipige tap tap.
Acha nipige. So hiyo account yangu ya TikTok nimekulia. Si uongo. Hiyo nayo nilikulianga. Hiyo kwa watu wanasema sijui tap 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 ulipa. Sana sana kwa madem, sekta ya madem.
Madem.
But inalipa kwa maboy ukiwa na jina. Kama ukufanya maujinga huko itakulipa. Kama wewe Eh?
Kama ujinga kaa gani inaweza kulipa? Ujinga gani inaweza kulipa?
Ujinga za hizi sijui unajipaka nini alafu unaanza kukimbia kimbia kwa nyumba nini? Ama
Kwa kumaanisha hapa nikikaa hapa naweza kuwa do.
Bro. Wacha nikwambie, wewe uko na kila kitu, uko na light hapa, uko na kamera, uko na sound. Siku moja nitakuja hapa tu set hapa tupige ujinga, uone kama utapata ka kitu.
Bro, hata sina rent manzuski.
Si ufanye hivyo. Ingia leo.
Tuanze leo.
Ingia leo.
Ring light iko. Tumeiona iko.
Si nimeona iko pale. So wewe uko na equipment zote.
Leo unasema tuzalala na 10K.
Hata zaidi kulingana na ujinga utafanya.
Bro, tufanye nini bana? Tufanye nini bana? Niko chini yako kiongozi.
Hizo ndio nakwambia. As long as umefikisha 1K.
Bro, mimi niko na 7,000.
Tumeona umelalisha hapo.
Asijalalishe bwana, mimi sijui mambo. Unajua ni mafans wangu tu, hao ni mafans wangu tu. Hao ni mafans wangu tu, mimi sijui.
So ambie mafans wako unawapea handle yako. Ukiingia live wakutapia hapo. Alafu pia pia Unajua pia kitu ingine ukiwa unajua kuna unaweza angukia mzungu amekuja amebahatika akaingia kwa life yako.
Tap tap the screen, tap, tap. Tap up.
So conversation yenyu unajua ule mzungu atavuta mafans wake. Sasa mafans wake watakujua. Na wengine wa maybe watapenda kitu unafanya.
Unafanya.
So TikTok si vile watu wanasema oh ni mbaya nini. Si mbaya. Iko sawa.
Watu ndio wabaya.
Watu ndio wabaya. Hakuna kitu mbaya. Unajua wanasemanga everything is bad and everything is good.
Good. Depending on how you're using it, how you're taking it.
how So ukiingia kwa social media kuna watu wengine waingianga vitu za ujinga na hiyo ujinga inawalipa. Wacha nikwambie kitu watu wajuangi kwa entertainment industry. Wacha niwaelimisha sasa hao mafans wako wajue. Industry entertainment what's pay a lot attention. Bora tumesikia leo Ksan anaongelewa. Ni nini amefanya? Kila mtu anakuongelea. Kuna utaanza kuitwa hizi mashows, utaitwa nini, kuna watu watakuita kando, unataka kupatana nao. So ukiona watu wanasema oh, wasanii wanapenda kiki nini nini, hiyo kiki inalipa.
Inalipa.
Inalipa mbaya sana. Hiyo attention unapiga online. So umeone hii vile tuko kwa hii podcast, hii 30 second peke yake politician ulipie mahali.
Oh, true, true.
Na wewe ulipii. So hiyo attention yenye hiyo clout yenye politician anataka ndio unang'ang'ania pia. Wasanii na politician, as long as unafanya kitu inahusu art, inataka attention ndio igrow. So usiwahi ogopa ati Hawa watu wataniona aje bana?
Acha wanione.
Nikitoa shati hivi. Vile unasema watu wataniona aje? Ukifungiwa nyumba saa hii, Nani atakupigia?
Ni mbaya.
Nani ataanza kukuuliza, "Hey, kwani Ksasan alienda wapi?
Noma. Ni bana.
Kwani Ksasan siku hizi upload videos, kwani kulienda aje?"
Kulienda aje?
Na hao same watu nilikuwa nawaogopa, wanafanya watasema.
Watasema, hey, hawa, hey.
Unajua kitu watu wanasema ni akili yako, mentality yako ndio inakumalizianga dreams. Inakuulianga dream. Tuseme sasa hivi vile tuko hapa, nataka kujua kitu unafikiria about mimi. Sasa hiyo inanihusu na nini? Na maybe pia unafikiria mashida zako. Si ati unanifikiria. Tuseme hao wenye wanafanyanga hizi vitu wanashindanga wameingilia Baha. Ati Bahati anafanyanga hivi, anafanyanga hivi. So zile vitu Baha anafanya, kuna mtu alishindwa kufanya. So ndio anakuja na hit on Bahati. Juu anazifanya, akona hiyo courage ya kufanya.
Ya kufanya.
But sasa wewe pale unashindwa kuzifanya juu morality, hakuna place morality itakulipia bill.
Kuzifanya. Kweli.
Morality tutakuwa tunatembea tu hapa hivi na mtu ako immorality ako kwa gari yake tu. Anasukuma. So usiwahi jali vile watu watasema. Unajua watu nishaitruliwa mbaya sana. Ati nakaa giza. Nakaa midnight.
Natoka midnight.
Bro, zile
Nani alikwambia hivyo?
Unajua nikipost video kwa online, video zangu zinakuanga tu backlash, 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 back.
Backlash.
But mimi nazisoma nikicheka. Juu wananipenga content nyingine yenye ninapiga.
Content nyingine. But wakikupiga hivyo backlash wana watch.
Sio wana watch.
Post yako moja inakulanga views ngapi?
Si kuna nyingine ishaipiga mita 1.6M
TikTok ama Facebook?
Kwa Facebook.
Kwa Facebook.
Hata TikTok pia.
So, Facebook sio ni pesa.
Hiyo ni pesa. Hiyo ni pesa.
Hiyo si ni pesa.
Hiyo ni pesa.
Na si hata 10K ni pesa already. Hebu imagine mita.
Pesa ni 10K. So
Bro, kwa hivyo wewe unakula vizuri town.
nilicash out pesa kwa Facebook. Na Facebook watu walikuwa wanasema kitambo
Wewe kwa hivyo ulikula kitu kama 300.
hapo somewhere here, but hii kwa imefika 300, but
300K. Somewhere. Ai we bana, si uendelee kufanya za giza, waendelee kufanya hivyo.
haiko imefika. Si ndio nafanya.
Uone venye inasaidia.
Inasaidia sana.
Inasaidia mbaya.
Inasaidia sana. So ndio nakwambia nikiweka, the more wanazidi kunitukana, the more wanasema wewe ni kipara.
Ah, hebu toa tena, toa tena.
Bora umewatch, bora umewatch video.
Hebu inamisha hivi kamera ione.
Bora umewatch video. Umeona hii kipara? Hiyo inaniweka hii town.
Inaweka hii town.
So kitu nilikuwa najaribu kusema ni hiyo, attention is currency. Attention is power.
Yeah.
But wewe ni mtu unaogopa huyu atasema nini, huyu atasema nini. Hautaifika mahali.
Penye unataka.
So umeona kama wewe saa hii vile unatoanga mangoma unakuwa hapa, kuna mtu hawezi taka kukaa mbele ya kamera.
Ukweli, ukweli.
Anataka kujificha, hataki kuonekana.
Hata mimi nilikuwa naogopanga hii kitu. Mimi hata unajua mimi sioni yangi hata siku hizi.
Haujioni?
Mimi sioni.
Hauioni azi?
Like unajua kuna mtu akikaa hapa anaona kumbe kamera bado iko. Like mimi sioni, si feel kaa iko.
Ba, sasa hivyo sasa we ongea vile unaongeanga in real life kama bila kamera.
But kitambo bro, ungeniweka kwa kamera bana, naanguka chini hata kusimama kushoot music video ilikuwa blunder.
Ni kweli eh.
Ilikuwa mbaya.
But sasa umezoea.
Na sasa hii master. Sasa naulizake kwa nikikaa bila kukaa mbele ya kamera na mtanipata hosi bana.
Hivyo. Unasema kwani dada.
Kweli nini na happen? What is not happening?
So hivyo ndo inakuwa. Hivyo ndo journey imekuwa, of which haijakuwa rahisi na haitaikuwa rahisi na hakunanga kitu rahisi.
Itakuwa rahisi.
Kama ingekuwa rahisi, unajua kila mtu angekuwa na pesa. Kila mtu angekuwa tajiri.
Uko na pesa. So unasema like wewe venye uko hivyo wanakuingilia sana.
Mbaya, wananiingilianga of which unajua mpaka kuna watu wengine wananiteteanga, si hata si mimi. Ni mafans wananiteteanga tu. Sasa wewe na hiyo rangi yako imekupeleka wapi? So at least kuna watu wananitetea. Si mimi najiteteanga.
Si wanajitetea.
Na mimi hunyamaza tu. Mimi hucheka.
So nilikuona kwa ngoma ya Mejja bro.
Oh, ushawahi.
Ushawahi.
Ushai.
Ushawahi eh. Unajua kijana ndio kwa hiyo ngoma bana. Unajua hiyo ngoma iko na watu, unajua kuna watu iko na mabeshte wangu wawili. Kuna wewe uko kwa hiyo ngoma ni beshte yangu.
Na nani mwingine?
Alafu kuna kijana nilikuwa nimesign before, the director anaitwa Hulk Omondi.
Oh, huyu Waida.
Eh, Hulk mfupi hivi amejaa.
Yeye ndio alikuwa director. Hulk ndio alikuwa director.
Hulk, Nilikuwa nimemsign 2018.
Ni mfiti sana. Eh, kumbe ulianza hii kitu kitambo. Kaisan Entertainment. Ama ilikuwa gani?
Hulk alikuwa mtu wangu. Yote mtu kunaitwa Lifetime Kenya.
Basi. Mbona ulikuwa umemsign kama msanii ama Kama video director?
Ah, video director. Eh. Mangoma zangu zingine kuna zenye zimeandikwa Hulk Omondi.
Eh, siku hizi kako fiti, kamesonga. Kama ameshutia Mejja.
Ako fiti. Yeah, ako fine. Hata hiyo time ingine bado alikuwa poa, alikuwa anafanya Ochunglo.
Oh, so
Mangoma za Ochunglo, si unaona ni yeye alikuwa na shoot.
Ni yeye?
Eh.
Oh, director Hulk.
Eh. Hulk Omondi. Si ni maboys wa area moja, si tuko juu Karen au Lang'ata.
Oh, anatoka Lang'ata?
Eh, hapo Southland. So unaona hata Ochunglo na Southland.
Oh.
Eh, so kulink ilikuwa rahisi, si tukiboeka mtaa tunatembea tu mguu pole pole uko Lang'ata, eh.
Unafika huko.
Si ni Bomas tu, si kutoka hapo Karen una pole pole kwa ukiwa Bomas tu si uko Lang'ata.
Ushafika, eh, ushafika. Yes, ni hapo.
Unateremka ni hapo, eh, naye akisikia anapanda juu. Eh, sasa ingine unachukua bike tu unatoka unaenda unasema, "Ah, si nasikia ku ride bike, so acha niteremke nisalimie kina Hulk."
Unafika.
Tunakula hapo South Ngei hapo kwa gate South Phase 2, tunakula mtura hapo kwa gate ya Lang'ata High.
By the bado ana shoot?
Nani yeye?
Eh.
Nimemkawia mbaya sana.
Juu the last time tulikuwa na yeye tukishoot hiyo ngoma ya Mejja ilikuwa 2024 hapo.
2024, eh. Hata mimi nimemkawia mbaya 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 mbaya. So bro, kwa hiyo ngoma, man.
So kuna siku
Na utupe hiyo story ilianzaje?
Mejja alinihala, ali reach out. Ilikuwa 10 PM hivi.
Mejja ndo alikupigia?
Eh, after nimeenda tulikuwa tuna shoot video. Tulikuwa na shoot hizi ma content zangu. Sasa nimeshamaliza kushoot content, nimechoka na kuja kulala. Nilikuwa na boys wangu hata Tony Sherman. Tony hiyo siku tulikuwa tuna shoot na yeye, akalala kwangu. So nimepata call. Niaje, kuna shoot hapa. Ninataka upull. Kuja ukuwe main vixen.
So nani sasa unajua saizi unajua nani unaongea naye?
Sauti sikuwa najua. Ni wakuwa. Nikaambia sawa.
Ataka kwambia?
Ni Ukongo.
Wewe ulimuuliza ni nani?
Asikumuuliza. Sasa unajua mimi
Ndio ujue ni yeye kule ulijuaje?
Si alijiintroduce.
Oh.
Unajua sasa mimi siulizangi watu unless hujajiintroduce. Alafu mtu anakuja biashara direct anasema, "Hello, this is Squiro. My name is so so so. I want to do this, this and this. I want you to do this." Anakujanga direct to the point. But ukisikia mtu amesema, "Hello, ni aje? Unajua ni nani?" Huyu mtu Joka.
Huyo ni joka.
Unaanza wewe si ujiseme juu mimi
Hebu sasa tuambie venye, hebu sasa acha nikuachie story. Sasa hebu tupie conversation venye ilianza. Kwanza kwa call sasa imering.
Okay.
Hello.
Hello, ni aje? Ni Mejja hapa Konko. Ndasema, "Wow, ni aje bro? Fiti, uko aje?" Niko fiti. Nimepewa namba yako na Elvis, kuna jamaa fulani anaitwa Elvis. Niko na shoot kesho na mimi nataka ukuwe main vixen na niko na 35 35 hapa hivi 35 Si 3500 aje sasa?
That 500. Ah, bro, sio si ma vixen upo the 2K, 3K.
35K. Wacha nikwambie, inategemea pia una work na nani.
Sasa wewe si ulikuwa upcoming, si unakula 3500.
Ah, mi hiyo time sikuwa kama ningekuwa kama angenitafuta. So
So ilikuwa 35 ngapi?
K.
Oh, ah, nice.
Alafu kutoka hapo tulikuwa tuna work na yeye advert ya alikuwa na brand ambassador wa Captain Captain Morgan.
Wa Captain Morgan. Yeah.
So tulikuwa napiga na yeye pia. So nikamwambia, "Ah, haina noma bro. Kesho niambie."
Yaani 35 tu hivyo.
35.
Hivyo tu.
35K. Ah, si kulikuwa na zingine
Anasema tu like ilikuja tu hivyo tu.
Hivyo tu. So nikamwambia location.
Unajua kuna watu mamain kwa mavideo kubwa sana na hata hawajafikisha hiyo 10K.
Hata jana 10K.
Hata 5K.
Hata 5. Ikienda sana.
Eh, si unajua tunakuuliza hivyo tu.
Ikienda tu, ikienda
But sifa ya Mejja huku nje, hata Kolo Blue alisema kama kuna mtu anapenda kufanya job ni Mejja.
wacha nikwambie. Mejja, ukipiga kazi na yeye hautaisumbuana na yeye. Ukija kwa set ana treat kila mtu vizuri, kutoka kwa wapishi, kutoka kwa cast wake, kutoka video director.
Kila mtu. Mejja ni msee mfiti sana. Hakuna kusumbuana. Kama tukishoot, tulienda kushoot Rongai. Tulipatana kitu kama 6 huko Rongai.
6 jioni.
6 AM. So tulishoot the whole day.
Oh, asubuhi.
Alafu unajua ukishoot ngoma za Mejja ni ule msee ananga haraka. Ile set set. Hii ni scene moja imepigwa, tuchukue break.
Ala.
Tunatulia. Tunapiga scene nyingine. Hivyo hivyo bila haraka. So hiyo shoot tulimaliza midnight.
Saa ngapi?
Sijui ilikuwa 1 ama 12 hapo. 12 midnight. Na tuliingia 6 am. So Mejja ni msee mwenyewe alikuwa anakuja na mmeshakula, kila mtu ako sawa. Kama ni mtu unakata maji,
Captain ako hapa.
Captain iko hapo.
Captain ana control.
Captain ana control. But sasa yeye
Alafu unajua umepiga ile ngepe ya captain pia.
But sasa yeye time ya shoot haiwezi taka watu walewe. Juu unajua kuna wengine wata misbehave.
Kweli kweli.
Lazima
So after shughuli sasa ndo alisema
after shughuli sasa, kama wewe ni mlevi, Piga mambo yake.
piga mambo yako.
So tulienda kumalizia, kuna club fulani iko Galleria.
Galleria Mall.
So tulirudi hivi, tukashoot hapo Galleria. So anatreat watu vizuri. Unajua ukishaona mtu yani huyu Mejja, hautaisikia mtu akisema ati huyu Mejja alini mistreat kwa set, au ati Mejja hakunilipa. Ukisikia hivyo, hata mimi nitatokea niseme wewe maybe ni Mejja mwingine, si huyo.
Sio we ni Mejja, si Okonkwo.
Maybe ni Mejja mwingine juu Mejja ni wengi.
Lakini sio Okonkwo. Mejja ni wengi lakini sio Okonkwo.
Maybe ni ule Mejja wa Ebru TV. Peter Sam. So Mejja naye ako na sifa fiti. So tukishoot, after tumeshoot, ashakutumia do zako.
Kichele.
Si ati ile ni oh fika.
So before ende set, ulikuwa umelipwa down payment ama
Alituma Uber.
alituma Uber?
Aufiji unajua mtu kama huyo unakuanga show naye.
Sure. Bro, lakini si hata mimi kwa industry nimekuwa sure na wase wengine jo, unamtafuta jo.
Oh,
Atakutumia. Ujaipewa hizo
Ati, fanya hivi na kuongelesha.
nitakutumia, si muende tu hivyo, sindawapigia, sindakupigia.
Nishaifanyiwa. Wacha nikwambie, wacha nichome leo. Wacha nichome. Hakuna place watanipeleka.
Hakuna. Juu alifanya ujinga, kama alifanya ujinga.
So kuna shoot fulani ilikuwa ya Maureen. Maureen something hapo. Na Solomon Mukubwa. Ilikuwa na hiyo pesa unalipwa hata ni ya ujinga, hata haiwezi kufikisha mtaa.
Punch.
Inaisha hapo kwa hata si ni zaidi ya punch.
Thao tu tuseme.
15.
15.
Na please una shoot pia inategemea.
Bedhe utegemea.
Unaweza kuwa una shoot Thika, utatumia fare na lunch. Juu hao hawezi kusort.
Hawezi kusort.
So tumefika kwa set. Ule Trey, hata Trey Joel.
Trey Joel, sir.
Unamjua? Yeye ndio alikuwa video director. So kumbe unajua si kuwa na deal na wale wasanii. Kulikuwa na middleman. So tumefika kwa set wakamsema leo ni siku ya dancers wana dance. Dancers Huruma sijui Huruma dancers ndio wako kwa set leo. Sasa tukawauliza juu sasa tumekuja tufanye aje? Wakasema nyinyi mnaweza ingia kwa set pia. So mimi unajua nini kujificha nyuma. Sitaki kuuza sura ofisi, siko sure kama nitalipwa. So wametuambia tuingie kwa set, tumeingia. Time ya kulipana wangesema oh, unajua ni ama dancers wanafaa kulipwa sijui nyinyi kwanza walienda kuchukua dancers wengine kwa street juu ilikuwa Sunday, unaona vile dancers hujaa Sunday. Walienda kuchukua dancers kwa street wanakuja kuwaeka. So hiyo time after wamemaliza dancers wakalipwa, wale wengine wakalipwa, wakaletewa food. Na sisi tuliachwa hata hakuna kitu. Sasa Trey nilikuja nikaanza Trey sasa hizi ni nini? Hizi ni gani? Mnatuambia tukuje kwa set, mna mistreat watu. So hao watu wamekaa hapa kutoka 8 am. Shoot imeenda kuishi huko 6 huko na walisema ni mpaka 1. Hakuna kitu wamekula. Ati wanaenda home wanapewa fare tu na wamekuwa kwa set.
So sometimes unajua wasanii, unajua by the way, ukitaka ngoma yako iende vizuri, be sure wenye wanakuja kwa set kila mtu ako happy.
Ndo enda wasukume ngoma.
Ndio wene wasukume ngoma bana. Si umeona hiyo ngoma ya Mejja? Kila mtu huko alilipwa. Kuna wale walikuja kama background walipewa 1500.
Extra zao.
Extras. Walipewa 1500, Vixen wanapewa 7 huko, 7K. So kila mtu alikuwa happy. Kama ni mlevi umepiga zako umeenda wewe mkaa kile imelipuka.
Umelipuka hapo na captain. Captain pia nasikia amecontrol.
Mbaya. So hiyo ngoma hata wewe uwezi kuweza kusukuma hiyo ngoma, kupush hiyo ngoma.
Wow, huwezi kosa.
But sasa kuna ngoma umeenda wamekupeleka hivi, oh one two sijui oh nini nini nini. Hawezi.
Awe kutu.
Unajua kuna siku ingine Samidi ashainipea kazi. Kazi ya kutafuta dancers Pale Trudy.
Pale Trudy.
Hiyo time Trudy ilikuwa na waka. Ilikuwa ngoma ya Mayonde, Diana Mayonde. Si unajua Mayonde?
Mayonde namjua.
Na jamaa
Ule ameimba na Mayonde, ameimba hata na ile "There's no city like my city, oh, no, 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 like Nairobi."
Basi, huyo. Nairobi. Nairobi.
Ukisema hivyo unajua mimi namjua, but kuna mtu akisema hivyo but akisikia "There's no city," anakuwa Mayonde.
Hiyo ndio aliimanga na Stone Jiwe.
Stone Jiwe. Beshte yangu sana Stone.
So
Amefanya ngoma hata na Silver Mistari. Amefanya ngoma na watu wawili nimekuwa nao kwa collab moja.
Ule dem ni mnoma. Ule dem ni mnoma. So Samidi alinipea kazi ya kutafuta dancers na pia background actors. Nikawatafuta. Unajua bro, mimi nafanyanga watu vile nitaka kufanyiwa.
Kufanyiwa hiyo.
So nimeenda kwa Samidi nikamwambia, na ilikuwa usiku hapo Tao CBD. Na nikamwambia Samidi hapa, hao watu unajua wamekaa kwa baridi, lazima wakule. Alinipea pesa. Alienda kubuy. Alitumana akaenda kubuy food. Kila mtu akakula, chai imekuwa hapo, kila mtu ako fiti. Pesa ikakuja, kalipa kila mtu same. So bro, ukiwa na Samidi, yani hakutakuwa na shida yote. Unajua anatoanga pesa kulingana vile mliagree. Food mtakula. Bado wasanii wengine manze, hii podcast yako nikianza kuchomea wasanii, list iko hivi.
Sema, sema nikupee, acha nikupee dakika 10 basi. Sema yote.
Msanii mgani mwingine shaini kushoot na yeye? Kuna sijui ni msanii wa Uganda mwenye naweza laumu hapo ni video director. Huyu video director alikuwa anaitwa Nezo Mon.
Najua Nezo Montana.
Sasa watu wameenda, tumekaa kwa set, tumekaa. Unajua watu ukiita watu kwa shoot bro, tuseme na uko fiti, umejipanga na budget yako. Make sure umeweka budget ya food hapo. Unajua watu wakikula kuna vitu zingine waezi lalamika nazo. Shoot ni usiku, watu wameingia 6 5 PM pale Kilimani hapo karibu na Adlife Plaza. Watu wameingia. Tumekaa kwa set. Ule demu wa UG anapigiwa ngoma, scene yake ilikuwa ndani. Hiyo scene yake ilichukua kwanza, nilitoka Ibru kaa nimeenda huko. Nimechukua dancers. Tumekaa huko kwa set, tumekaa, tumekaa, imefika sijui ilikuwa saa 9.
Usiku.
Watu hawajaletewa food.
Jioni ama usiku?
Usiku hiyo saa 9 kienda sasa kukucha asubuhi. Nasikia sasa ameanza kuitana kando. Akasema ni aje msanii hajatoa do. Amesema acha afike sijui wapi ndio do itoke. Alafu atanitumia niwatumie. Watu kusikia hiyo, imagine wajakula anything na umekaa kwa baridi the whole night.
Hadi mimi siwezi kubali hiyo. Unajua kama tumeshiba tuko sawa, tuambie hata tuende tutasema ah. Bele, kama msanii alicheza kiyeye, baya tunaweza ngoja pesa huyu hata tunamwambia. Sasa tujakula alafu tuambie hakuna doa.
Alafu imagine kuna watu wengine wanatoka Thika, kuna wengine wanatoka Huruma na ni saa 9 usiku.
Wallahi.
Sasa after Nezo wameongea, akaingia kwa gari yake. Akaenda.
Kinakuanga kiaudi ama ni nini? Kile kia blue, si ndio?
Sitaki kujua. Unajua siku nilikuwa nimejam juu ameniachia ngori na best yangu ta Elvis Sasha. Sasa kasi wawili inibidi wametuanda.
Nyinyi ndio sisi hatuwezi enda mahali, mtu tulipie fare.
Nyinyi ndio tuna deal na nyinyi.
Nyinyi ndio tunadeal na nyinyi. Unajua ilibidi tumeingia kwa mfuko.
Wallahi.
Unatoa pesa yako ndio ulipie mtu aende home. Na hiyo Nezo hata hakutulipa. Hakuna pesa alitupea.
Aliosho.
Sijui hiyo pesa ilitoka ama haikutoka.
Bro, si wewe tu. Unaona huu Tiger, director Tiger mwenye ana trend, sijui anateseka, sijui amini. Tiger alitufanyia the same thing. Bro, area yenyu hata nani alikuwa hapo akaingia.
Ashaikula pesa.
Tiger alituachia client. Aliniambia ta balance. Akasema si tafute fare tu tuingie ingie. Tukaingia ingia, tukaingia hadi Masimba alikuwa anashutia huko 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 Kayole. Nini, so tumetoka Karen sisi tumeenda hivyo hivyo hivyo.
Kutoka huko mpaka huko.
Tumeingia ingia. Client ndo huyo hapo. Sasa hizo alikuwa ameshika Tiger siku hizo ndo ameshutia Willy Paul, ameshutia ile ameshutia kina Bahati hiyo mama, ameshutia Christina Shusho.
Alikuwa big fish bana. Ule jamaa.
Ameshutia ile hita wazima moto.
Ule jamaa alikuwa big fish bana.
Ame ile fukuza mapepo. Sasa hizo Grandpa inasumbua pia, anasumbua gospel na the same. Bro, anashutia Karao, alikuwa AP bana.
Ale?
Alikuwa anashutia AP video, music video, msee alikuwa AP, eh.
Kwani AP alikuwa anaimba?
Hata si ati amevaa kikarao, like ni karao tu. Jamaa jana tulibonga na Tiger poa, na Tiger ameingia mitini tumeachwa na yeye. Bana nimemaliza 2 hours bana, ati mtu ashike simu afanye nini bana? Ametuachia DOP wake pia tuko na yeye hapo.
Ilikuwa usiku.
Bro.
Eh?
Kutoka saa 9 imekuwa monkey mpaka sasa imefika saa 2 usiku, saa 4 usiku bado tunangoja Tiger. Hatuna fare sisi. Ndio yote mimi
Na alikuwa amelipwa?
Amelipwa, akaingia mitini ametocha na msanii. Msanii sasa ni karao, ameita makarao wengine. Msanii ametushikia gani?
Mbona sasa washike gani?
Anataka kutumaliza. Sasa mimi namuuliza, sasa unasema utapigana risasi, utapigana risasi bro. Sisi unasikia tunapiga simu, tunafaa kwenda home.
So sasa kitu sijaelewa hapa bro. Si ule karao ndiye anafaa kulipa Tiger ndio Tiger awalipe?
Alishalipa kila kitu. Tiger ameingia msituni. Tiger alisema ameendea kamera na kazima simu.
Hakushoot hiyo ngoma?
Hakushoot. Hakurudi.
Na alikuwa kwa set?
Haya.
Alikuja na nyinyi? Karma man.
Tulipatana na Tiger hivi, akapatana na msanii, msanii akaambia msanii, sasa unajua siwezi jaribu kushoot kama hujamaliza ile balance. Unajua kuna kubook.
Aliambia msanii hivyo?
Unaweka do fulani ya kubook maka umepatana na msanii me have meeting. Naambia siku ya video utamaliza, wanapatana hapo kwa set, naambia msanii maliza bana. Ndo nichukue kamera, siwezi chukua kamera manzi alafu sijui nini. Do amewekewa mzee hivyo ndo mjamaa alienda. Tukishtukia DOP wake anatuambia ni aje? Kuna msanii ameona Tiger tao. Ameenda event fulani na kuna mademu.
Kama ni kulewa.
Sasa yeye mpeana akastand kibrother anaambia tu msee ajue wapi. Jina yake pigia Tiger amekewa amefinywa.
DOD, DND. Please don't disturb. So wacha nikwambie bro.
Sasa unaona Tiger sasa anateseka.
Wacha nikwambie karma. Wacha nikwambie ukitaka kuendelea vizuri make sure kuna muda nakulilia.
Anakulia. But umeona Tiger wase wangapi wanamlia?
Nilisikia by the way watu wengi wanamlilia.
Watu wengi ndio maana wasiwezi msaidia. Alikuwa anapewa pesa anaingia mitini. Na unajua Tiger alikuwa analipishia time hata 100K video.
Si sasa kitu angefanya angeshoot huyu jamaa.
Hata video ya kifalafala tu.
Kama ataka ku spend sana. Bro, wacha nikwambie.
Then kupotea na pesa ya mtu.
Maybe ndio shida ilikuwa nini by the end?
Hakuna shida.
Tumetoka hapo after ametokana. So vile anateseka saa shida ni nini?
Si shida ni pesa ya watu. Maybe. Mimi naweza sema hivyo. Hizo ndio hakuna mtu anaweza msaidia.
So
Bro, labda alikula ya mbaya.
Basi nilikuwa nataka alikanyanga pabaya.
Labda alikula ya mbaya. Juu vitu zake tu hivyo na akakuwa chizi.
Zimesambaratika hivyo.
Na akakuwa chizi.
Amekuwa chizi.
Bro, kuna si anatembeanga tu kwa hivyo nikawa najiongelesha nini. Hata Obinna alimchukua. Obinna akajaribu kumsaidia. Si juzi tu like 2 months ago. Si Obinna amejaribu kumsaidia.
Unasikia ile aliiba.
Akapata amechukua akakombolewa nyumba, akaekwa kila kitu. Alifanya nini? Obinna alikuja alituma kinao wase wake walipata nini?
Ya mkono, eh?
Ameshauza kila kitu kwa nyumba.
Akaenda kukula nini?
Tujui, aliuza kila kitu kwa nyumba.
Ulevi. Bro, wacha nikwambie kwa hiyo
So ni msaizi msaidia mwenye alimroga. Tujui alirogwa ama nini, but mwenye alimroga huyo naye ni deadly.
Kwa hii dunia. Wacha nikwambie hii dunia vitu vilikuwa around.
Eh?
Unaweza kosa kurogwa pia na wewe ukumu ulijiroga.
Ulijiroga wewe mwenyewe.
Juu kitu unafanyia mtu saa hii kuna design za kurudia.
What goes around comes around.
Kuna design za kurudia. So mimi nakwambia ukiwa pale nje usikuwe na tamaa ya
Fanya kazi.
Unajua fanyia watu kazi. Unajua wewe mtu ujue ametoa wapi hiyo pesa ndo akulipe. Ame struggle kwanza, wasanii upcoming wana struggling vibaya sana.
Alafu sasa mtu anakuja anaingia mitini na hiyo pesa. Wewe utafeel aje? Kama huyu karao akimpata si anaweza mpiga risasi.
Mbaya. Sasa kama si alikuwa anataka kutupiga risasi mpaka tunashangaa sasa, wewe unataka kutuua sasa, sisi tumefanya. We are just dancers. Umeita wenzako mpaka umeshika gani mpaka alikuwa analia, ushaona mtu mzima akilia.
Kwani mlimngoja mpaka
Bro, tuko na yeye mpaka tunamwambia bro, sisi hatujui penye tunaenda, hata tunamwambia hata tujakula man.
alafu kitu ingine huyu jamaa juu
Ilikuwa malini, I think ilikuwa around 2013,
19 ndio alikuwa amevuma.
kitambo 2013 2014.
Eh? Ai, ni kitambo.
2014 ama 2015 ndo alifanyia ujinga.
Eh. So alafu unajua kitu ingine, make sure umejua huyu jamaa amehustle aje hiyo pesa ndio akakupea.
Na nikapata na Tiger kwa Vicky Pondis.
After hiyo shughuli
2016 after hata nimehit, nilipatana naye 20, I think 2018, 2018.
akiteseka ama ndio?
Akiteseka wapi? Alikuwa poa, alikuwa na ule madam alikuwa anaitwa aje? Kuna madam wa gospel fulani ameimba na Christine Shusho.
Oh, anaitwa Janet.
Janet Otieno.
Ehe.
Otieno.
Ehe.
Janet Otieno si ndo aliuzianga Bahati ile Benz yake ya kwanza ya blue. Alimpea, si ni yeye?
Ehe.
Huyo madam. Mzee Tiger hata anajifanya anijui. Nikamwambia wewe Tiger wewe. Akaniambia hivi. Nikamwambia hapana wewe Tiger wewe.
Ati unataka kuchoma.
Ah, nilimwambia wewe Tiger wewe. Ulifanya vibaya sana.
So nikuulize, hiyo siku mlifika aje home?
Ai bro, silibaki tumekwama na huyo mjamaa wake tukadozi kwake.
Wapi Kayole?
Eh.
Alafu the next day kulienda aje?
Ai bro, si tuko kwa nyumba, si hatuna pressure.
Na mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wanne. Bro, unajua as long as tuko kwako kwa nyumba. Bora mimi bora umeniingisha kwa nyumba, sina pressure.
Wewe hutaki kurudi kwako.
Ah, sitaki kurudi.
Eh?
Unajua bro, kitu mbaya inakuanga ni uachwe mahali nje. Hiyo ni pressure. But tukiwa hapa kumaanisha wewe Tiger, si wewe ni best ya Tiger. Wewe si utaleta Tiger hapo. Wewe hutaki watu kwako, si ni kweli?
So
Hatutoki wote. Mmoja ndo anatoka anaendea food,
Yarudi.
unarudi. Tukitoka wote tutapata kumefungwa. Sasa waliona mimi nilipewa maboys wangu trick. Tusitoke kwa hiyo nyumba wote. Ati anatuambia twende kwa hoteli tukunywe chai, kaambia zi. Endeni mkuje nazo. Juu mimi nilikuwa mbigi kidogo na mimi ndo nilikuwa head of the group. Nikamwambia boys wangu, unaona tukitoka kwa hiyo nyumba, na mimi tulitafuta Tiger, huyu jamaa tutamtafuta manze, tutaona shida. Sababu imagine nilikaa hivyo msema mpaka alitupenga fare, akaingia kwa mfuko wake huo DOP wake.
Nani? Huyu DOP? Eh.
But aliniambia sijaona msee mjanja kaa wewe. Nilimuuliza kwa nini, alisema bro, ile pressure mimi nilikuwa nayo mngetoka tu hivi nikufunga kafuli mngeniona hata mimi.
Eh.
Juu hii ngori si yangu. Yeye anasema hii ngori si yangu. But namwambia si ni best ya Tiger. Wewe tulienda nawe kwa Tiger, tukamkosa, tukamtime, tunampigia shiki ukamwa tukae kwako. But that guy was a good guy. Cause yeye unaona alitufungulia hadi kwake, akasema tulale tu.
Nani? Huyu DOP? Eh, ule alikuwa na roho ya humanity.
Akaenda akalala kwa best yake, yeye akatuacha tulale kwa bed na tulale wengine kwa viti. Juu bro ilikuwa mbaya mzee. Asubuhi akatubuyia supper hiyo siku, akatubuyia breakfast.
Breakfast.
Tukakaa tukakaa hadi saa 8 bado Tiger hapatikani, akatubuyia lunch, akatuambia ni aje, sasa mimi niweke, mimi nitadeal na Tiger. Mimi najua penye nitamkatia. Nikamwambia hata ungetusema hivyo jana tuende home.
Eh, badala ya kuja hivi.
Ndani ya kulala, akasema hapana, ni sikuwa na do jana.
Ama Tiger alimwekeka kitu.
Ni kama akatubalance.
Juu maybe Tiger alimbalance.
Alikamwambia buda uliniachia watu bana. Changa nitolea watu kwa nyumba.
Eh, wananisumbua.
Nitolea watu wamekatalia kwangu bana.
So
Jumile bro, kuna mahali tunaenda, unaona hapa sasa? Tutakaa njaa, tutafanya vile sisi tunataka, tutakaa hapa. Chakula yako tutakula hadi hata heri tukunywange uji kila siku. But hoju hapa tutoki.
Wacha nikwambie kitu moja, kitu watu kwa hii life sio ifanya. Unaona wale wasanii wa kitambo ilikuwa na vuma, wale video director wa kitambo walikuwa na vuma. Sasa hii utapata almost 90%
Walienda mtaa.
waliingia mitini.
Sasa bado J Blessing hako.
Ule legend.
Sammy D hako.
Acha nikwambie,
Nani Blessed Joe hako.
Sumoni na bado wako tu hapa.
Wako tu juu.
So kama kuna ngoma ya moja by Sheni kushoot. Ukiongelea mambo ya J Blessing, huyu jamani mfiti sana. Kuna ngoma ya huyu dem anaitwa Bridget Blue. Si unamjua huyu dem?
Najua hiyo ni J Blessing, hiyo ni gang yangu.
Eh.
Najua akina Nikita au akina Bridget, hiyo ni area yao.
So Bridget, so Alikuwa na shoot ngoma ya Bridget Blue.
Bridget, eh.
Tulienda mpaka Kiserian huko ndani. Ndani kabisa kuna ka hoteli kwa huko.
Inaitwaje?
Sijui NTN, hiyo jina ni ngumu.
Ama unasema ile inaitangwa nini, kitenge kitu.
Iko huko ndani. Kutoka Kiserian town. Unaingia tena another 30 minutes ama 40 minutes.
Oh, kutoka Kiserian. Oh, nimejua iko na ranch hivi.
But
Eh, nimejua mpaka iko na kiplace kia kupita kibridge.
Sasa hiyo. So tulienda huko. Tumefika kwa hiyo hoteli. Hapo ndio ilikuwa meeting point. Shoot iko huko ndani, huko kwa ranch huko ndani. So umefika pale, J Blessing anasema watu wako ngapi? Unaletewa breakfast kwanza. Kula breakfast. Akakuja kauliza kila mtu, alikuwa ametuma waiter. Au wale wa kupika. Unakuja unauliza utakula nini? Utakula nyama ama pork ama nini nini? Unapeana oda yako. Ndio tukaingia shoot. So vile tumeingia shoot, tukashoot, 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 tukashoot mpaka ilikuwa 5 hapo ndio tukamaliza shoot. So dere ameitwa. Dere amekuja. Ameingiza watu kwa gari. Atupeleke kwa hoteli. Kumbe dere amejam. Ati mnanichelewesha bana, mnanichelewesha. Amepita, ametupitisha kwa hoteli. Rrr. Badala tuingize tuende tukule, ametupitisha mpaka oh, ule jamaa tulienda na yeye alipigia J Blessing. Na J Blessing, huyu dere ametupitisha, hajatuingiza kwa hoteli. Na hoteli J Blessing kashalipa kila kitu.
Kila kitu guy.
Mpaka food. J Blessing penye tulimwacha alikanyanga gari yake, akatuambia mningoje hapo. Akampigia dere, mningoje hapo Kiserian, nakuja saa hii. Tukuje tumalize. Sijui ati walikuwa na mambo ya balance nini nini. Wako wameagree. J Blessing alikanyanga gari kuja hivi. Dere aliwangorea mbaya. Ati mbona unachukua hawa watu na hawajakula? Juu ya kitu tungesolve huko. Ilibidi hao madere waanze kunyenyekea bana. So ukisema mambo ya J Blessing,
wakawarudisha huko. So hamkurudi?
Hatukurudi. So juu tuko katikati ya Kiserian na Rongai hapa. Hapa katikati. Na penye tumetoka ndio mbali hata kuliko Nairobi. Tunaenda Nairobi. Tukasema J Blessing ilibidi ameingia kwa mfuko tena. Tuende tukule tao.
Kai.
So umeona sasa huyu jamaa amefanya, amespend more. Na unajua sasa kaa ingekuwa director mwingine angesema, "Ah, we juu mnaona situation," angetulipa alafu vitu nyinyi hata sisi tulikuwa tunaelewa juu makosa si yake. Makosa ni ya dere, juu dere ametupitisha mbio kwa hoteli penye tulikuwa tuende tukule. Na yeye sasa amekuja akatupata, akatuambia poleni, wacha niwaongeze ya kwenda kukula sasa tao. Akatumia kila mtu punch punch ya food. After amelipa ile hoteli chakula. Kaa ingekuwa mtu mwingine bro, kama huyo mafala kina Tiger. Angesema, "Ah, si umeona vile kuko. Nimelipa food huko. Na huyu amewapitisha, so wacha niwalipe muende." But ali make sure watu wamekula. Ameenda to extra extra mile kutoa pesa zingine kwa mfuko yake.
Kwa mfuko wake.
So kitu ndio maana ame maintain mpaka saa hii. But sasa ukikuwa mtu unafanyia watu, kuna place utaenda bana.
Utaenda. So, final remarks, unaweza ambia wasee aje wasee wanafanyia wasee vitu mbaya kwa nini?
Kitu naweza waambia bana, kuwa na mtu, be human. Kuna kitu ya maana bro, humanity. Roho ya utu. Tuseme, unajua by the way, mi kitu siwezi fanyie mtu. Siwezi taka nikufanyie kitu sitataka kufanyiwa na mtu mwingine. Tuseme saa hii, kama nikiwa Ebru TV, si watu walikuwa wanalia, watu wanakuja banjuka, na watu wenye walikuwa wanalipwa ni watu wa 30. Watu 30 walikuwa wanalipwa. So kama wewe uko namba 31, hutalipwa.
Hutalipwa.
So ilibidi mtu akikuja kunililia, "Squiro, sina fare ya kufika Thika."
Unajua nilikuwa naendanga home bila anything. Bora bora hawa wafike.
Wafike.
Natoa pesa yangu kwa mfuko, nalipia kila mtu nye hajapata do.
Hajapata yeye.
Mimi nasema nikifika home nikiwa fit, as long as wamefika niko sawa.
Uko sawa.
Hiyo ni inaitwa roho ya utu. Na ni usiku, umeke ni usiku na mtu anaenda Thika, mwingine anaenda tu wapi wapi. So jiweke kwa hiyo kiatu, kama ingekuwa wewe uko mahali naona ka kitu, ungenifanyia hivyo hivyo? Ukijiweka kwa kiatu ya mtu hautaifanya, hautaikosana watu.
Na watu ya.
You will be peaceful. Na hiyo time yote nimekuwa Ibru kutoka 2018 mpaka 2024, hautaisikia mtu akisema, "Oh, Squiro alifanya hivi, Squiro alifanya hivi." Sijai kosana mtu yoyote, hakuna mtu nishaipitana na yeye. So tukue na utu bana, roho ya utu. Kila mtu ni, si wote ni binadamu. Na ukifanya mazuri, mazuri itakufuata.
Itakufuata. So wakumbushe tu, kuna tu maybe hata amesikiza kasahau wakupata wapi socials.
Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu.
Wakumbusha tu.
Ni Squiro, enda ufollow Squiro, Squir kwa Instagram, TikTok, Facebook, YouTube. Ni Squiro.
Na upe Squiro kazi bana.
Mulete juu. Hii Nairobi unajua mimi naishi na usanii.
Walete kazi bana.
Mkikaa kaa hivi unajua ndalala nje.
Unalala nje. So thank you so much manze for keeping watching manze, umewatch, umekuwa hapo, umeng'ang'ana na sisi hadi umesikiza story ya Squiro manze, it was amazing manze kujua story yake na story ya journey yake. Remember also we are powered by VMAK Nation manze, VMAK Nation everywhere. Follow manze VMAK Nation kila mahali. Remember we have August offer manze, audio at 5K, video at 10K. Hiyo si bei yetu, hiyo ni bei tu tumeamua kwa pesa hii, wasanii watoe mangoma, wasiwafanye nini. Kuna post inakimbia kimbia hapo kwa podcast umekuwa ukiona, piga hiyo namba manze, WhatsApp that number manze, sema manze, mimi nataka audio, mimi nataka video. Tuwezi kosana bana, jo tupige kazi au sio? Manze. And remember to follow me everywhere, KSAN Kenya everywhere. Hapa chini manze kuna namba pia kwa description. You wanna join our WhatsApp group manze, ukue hapo kwa gang. Episode ikitoka wewe nayo pa. Make sure manze ndio hapo hapo, sio unakimbizana nayo vibaya sana. Au ukisikia kununua soda pia si mbaya, unaweza nunua soda.
Wa support msanii.
Unaweza support pia, kuna tila hapo, sijui tuweze kuweka tila hapo chini.
Support podcast. Keni.
Ukisikia kusupport manze ndo hata tunaweka Squiro fair anakuja.
Bana. Alafu pia ndio hii kazi so iendelee vizuri, mnampea morale.
Iendelee. Manze.
Juu mnajua pia ameandika watu kazi.
Bana jo.
Na watu lazima wakule.
Lazima wakule bana.
So support kazi.
Support bana, support. So manze, it was amazing manze. Thank you so much manze. See you on the next link and we hope manze you will be part of this school. Unaona hii shule ni shule moja mzuka manze. Mi hata mi si headmaster, mi si principal, mi si deputy, mimi si head of teachers, mi nakwanga student kaa wewe. Mwenye hukuja hapa ndo tutakuwa tumempa hiyo kofia, tunamwambia wewe ni headmaster, wewe ni teacher. Kaa leo Squiro umeona amekuja ametufunza.
Vifaa hiyo.
So mi hu invite maticha. Sisi ni mimi na wewe ni ma student.
Maticha wanakuja wanafunza.
That's why mimi nauliza swali anajibu, au sio? Yeah.
Kweli kweli.
See you on the next link. Yo, we out.